Na meno, akona meno kama ya panya hii. Hii kama na meno yake imeoza kila mahali, hata hawezi weka meno mzuri ya plastic. Hii kama kuna sura mbaya kwa gavana yote. Mimi nataka niambie huyu Mutahi Kahiga, kitu ambayo ulifanya jana, mimi niliambia watu wengi sana hapa. Na niliambia watu kila siku. Hao watu na sisi ni maadui. Hao ni maadui yetu. So mimi leo nataka niongee hapa. Muli confirm ile kitu ambayo naongea kila siku, kumbe ni ukweli. Alikuwa anaongea na lugha yao, anafikiria sisi hatujui lugha yao. My friend, sisi tunaelewa Mkikuyu. Tunaelewa Kikuyu. Na uliongea ukatusi Wajaluo. Mimi nataka niwaambie, sisi Wajaluo na Wakikuyu saa hii itakuwa vita usiku na mchana. Hii mambo mimi nataka niambie wale kutoka Luo Nyanza. Nataka niambie watu kutoka Luo Nyanza. Kutoka gari kwenda Western Nyanza ya Wakikuyu, hizo gari msipande. Kwanza hizo gari nataka muweke picha ya mwenye hizo magari. Hizo ma climax hizo ya Waiguru isipandwe. Hizo magari ya kwenda huko Nyanza, William Ruto patilile wangu, wewe nunua magari, wewe kwa barabara. Wajua wako na pesa wakina nani, nunua magari, wewe kwa barabara tupande. Wakina tembea. Nunueni magari weka kwa barabara. Natembea, nunua gari kwenda iende Western. William Ruto, nunua gari iende Kisumu, Kisii, ya huko chini huko. Hizo magari zao hatutaki kuona ikienda Luo Nyanza. Kutoka leo usiku. Isijaribu kukanyaga hiyo magari siende Luo Nyanza. Isijaribu kwenda Luo Nyanza. Hizo gari iishe iende huko Central. Si mlikuwa mnataka madharau? Mlikuwa mnataka chuki. Sasa tumeanza chuki na nyinyi. Hapa Jacaranda, kitu ambayo inaitwa DCP, hii chama cha masikio. Usiwahi tuma watu wako hapa. Utawanyorosha mabaya sana. Usiwahi tuma watu wako hapa ya DCP kuenda kukuja kulini hapa. Hatutaki DCP Jacaranda. Kutoka leo hii. Kesho nguo zako zote ambazo umepewa watu hapa nimesasanya kama engineer, nitachoma kesho. Watu wako wajinga ulikuwa nao wote. Ameletea, ametoka, ameletea hizo manguo, mimi nimesanya. Kesho tuko na bunge because tuna more 7 days, leo ya mwisho. Tunaweka moto kwa katikati ya bunge. Hatutaki hizo vitu zako hapa Jacaranda. Hizo waru mnapeleka Luo, hizo magari zenyu mubebe nayo waru mpeleke huko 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 kwenyu. Kutoka leo usiku, gari ambayo imeingia Kisumu, hiyo nimetoa order leo hapa kama engineer mtu wa serikali. Isikanyage Kisumu. Gunzi. Isijaribu. Na hizo magari zote mweke picha ya mwenye gari. Mweke kwa ukuta ya magari. Tujue kama gari si ya William Samoei Ruto, kama hiyo gari si ya Natembeya, kama hiyo gari si ya Tuju. My friend, hizo magari itakuwa moto kwa barabara. Hizo ndio ujinga mnatufanyia hapa Kenya. Si mnakuwa mmeanza vita. Hii ndio vita tumeanza. Tumeanza vita na sisi tunapenda vita. Mtu ambaye alikuwa anatuongelesha tunakuwa mpole, ilikuwa Raila Amolo Odinga amekufa hii. Hiyo ndio baba akiongea tulikuwa tunasikia. Hii mtu ako na meno kama ya panya, hata hawezi weka plastic kwa mdomo. Wewe uko na pesa, badilisha meno yako ikuwe mzuri. Jinga wewe, hatuendi gavana. Gavana ya nini?
Impeach. Anaenda nyumbani.
Kwanza wewe nasikia amepewa cheo kingine kwa hii mambo ya governors. Ametolewa. Good.
Ana resign.
So wewe kama tunataka tuache hii maneno, wewe kuja Jacaranda uombe msamaha. Kuja hapa Jacaranda uombe msamaha, my friend. Sisi hapa ndio bunge kubwa Kenya mzima, na hapa ndio tunaanzanga vita. Na hii bunge ya Jacaranda sasa iko kwa serikali, tutakuja kuenda mpaka kwako hapo Jerry. Mimi niliambia tu kutoka, my friend, watu unaona hii. Hii Mutahi Kahiga hii mtu akona sura mbaya kama sura ya nyani. Niliambia watu kitambo, watu sio watu wazuri. Raila aliwapigania, baba Raila aliwapigania. Sisi Wajaluo tumekuwa wajinga, tumeweka paka kwa kiti baba yao. Nani? Kenyatta. Raila akapigania Kibaki. Bado waoni. Mtu ameshakufa, sisi Wajaluo bado tunaomboleza, tuko na uchungu. Bado yeye anakuja kutusi Raila Amolo Odinga. Hiyo kitu imeniuma sana. So hizo vitu zenyu za upuzi zote, hizo ujinga zenyu, my friend, hatutaki.